Okay, Mr. Charles M anasema CRDB walisemaje kuhusu ongezeko la forex exchange loss kubwa na provision kubwa ya impairment?
Ni kweli kwenye foreign exchange, of course na hata sisi ilitushtua, ilitushtua kwa sababu nani, kwa sababu tunategemea kwamba ni wataalamu wa treasury management, kupata hiyo loss haikunani, ilikuwa ni kitu cha kushtua, lakini walijitetea kwamba ni ile volatility ilitokea kota ya mwisho. Nafika mnakumbuka shilingi ili appreciate ghafla mwezi wa Novemba na Disemba, tulikuwa tunaziona kwenye habari na maelezo tunashindwa kuyapata. Ndio kulingana na position walikuwa wamechukua iliwa affect sana wakati wanafunga hiyo kota. Kwa kwenye kufunga mwaka mzima wakawa wamesuffer hiyo loss. Hilo swali waliulizwa, lakini of course majibu atakuwa ni yale ya kwamba tumejipanga vizuri huko mbele kitu kama hicho kutokea. Ndio nilivyosema tu kwa ufupi kwamba ni position ambayo iliwa affect kota ya mwisho, lakini hawakutegemea volatility kubwa hiyo kama itatokea tena, lakini wanaona kwamba zile strategy zao zitawasaidia kwenye kuepuka kitu kama hicho kikitokea tena. Kwa ufupi ndio kitu alichokitaja kuhusu hiyo forex exchange loss. Lakini vile vile kwenye hiyo provision kubwa ya impairment, nakumbuka kuna kitu alikitaja nikiandika mahali, alisema ni foolproof, alisemaje? Kuna kitu alikitaja. So kama nakumbuka impairment waliita prudential buffer. Prudential buffer kwamba kuna baadhi ya mikopo ambayo ilionekana kama inaweza ikawa na matatizo, sasa wakaamua kujiwahi kwamba afadhali tufanye provision sasa hivi, huko mbele tusije tukawa na provision kubwa. Japo ni swala ambalo nafikiri bado tutaendelea kulifuatilia kuliuliza, kwa sababu kumetokea impairment kubwa, wakati huo huo NPL ya CRDB iliongezeka kutoka 2.6 kwenda 2.9.
NPL ambayo ni nini?
Non performing loans na yenyewe iliongezeka kidogo. Kwa hiyo kuna NPL non performing loans imeongezeka kidogo na impairment imeongezeka. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye unafanya analysis ya hiyo kampuni unajaribu kujiuliza kwamba quality ya assets zake zikoje. Lakini ndio hiyo anaielezea kwamba hiyo ilikuwa ni prudential buffer, kwamba unajikinga kabla tatizo halijatokea. Ila going forward ni kitu ambacho itabidi tujaribu kufuatilia zaidi kuweza kujua is it a tip of an iceberg au ilikuwa ni isolated event tu kwamba wameshai contain.